TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana kwenye interview ya leo. Na leo niko hapa na Pastor Kinyere na tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ya kijamii ambayo yanaendelea katika nchi yetu, hususan swala zima la ubakaji katika nchi yetu. Mimi ni Debora Senyagwa, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana za uzima.
Mungu ni mwema, ametupigania.
Amina. Mtumishi, kama unavyoona katika mitandao ya kijamii lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari, kumekuwepo na sakata kubwa linaloendelea la swala zima la ubakaji. Wewe kama mtumishi wa Mungu unalizungumziaje?
Jambo hili sio jambo la kufurahisha, ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tunaona kweli kabisa matukio yamezidi kuongezeka, na kila siku tunaona watu wanafanyiwa vitu vya kinyama, vitu vya kikatili, watoto wadogo kama hivyo wanabakwa na watu wazima, na wengine ni wazazi wao kabisa wa kuwazaa. Jambo hili kiukweli halina afya katika taifa letu, ni jambo ambalo linaaibisha taifa, ni jambo ambalo linafanya Tanzania sasa iwe na sura nyingine kabisa katika uwanja wa kimataifa, kwa sababu habari zinaenda mbali, na inapoonekana kwamba sasa habari hizi zinakuwa mbaya kwa kiwango hiki, tunahitaji kuliangalia jambo hili kwa jicho la tatu, kwa sababu kiukweli sio jambo linaloipa heshima Tanzania.
Mtumishi, tumeona kweli matukio ya ubakaji huwa yanatokea, lakini hili la mtoto ambaye amebakwa miezi 6 limeenda mbali zaidi. Watu wamelichukua, yani kama wamelivalia njuga na nini, linaleta taswira gani kwenye familia lakini pia hasa kitaifa?
Jambo hili ni kweli kwamba linaleta taswira mbaya sana. Na ni jambo ambalo linaonekana linafanywa na mtu ambaye kama sio mchizi, kama sio mental wa akili, basi huyu mtu ana kitu kingine kiko nyuma. Unajua kuna mambo ambayo mtu akifanya katika jamii unajiuliza maswali mara tatu, ilitokea tokeaje akafanya jambo la namna hii? Na wakati mwingine kuna wakati mtu anaweza akafanya jambo, lakini kuna kuwa na nguvu nyingine nyuma ya hilo jambo wakati analifanya. Unakuta kabisa huyu mtu hayupo kwenye hali ya kawaida. Utaweza kusema ana tatizo la afya ya akili, ana msongo wa mawazo, ana stress, lakini stress haiwezi kumfikisha hapo alipofikia kwa sababu hakuna uhusiano wa stress na hilo tukio alilolifanya. Sasa wakati mwingine sisi watu wa kiroho tunaona kama pengine lina uhusiano wa mambo ya kiroho pia, kwamba yani huyu mtu pengine ameaminishwa na mtu fulani kwamba ukifanya jambo hili kuna jambo fulani linaweza likatokea katika maisha, hasa kwenye swala la utafutaji wa maisha. Mtu anaweza akaenda kwenye imani za kishirikina akaambiwa na mganga wa kienyeji kwamba ukifanya jambo hili matokeo yatakuwa haya. Kwa hiyo mtu anaona kwani ni nini bwana? Anaenda anafanya tukio la namna hiyo, lakini tukio lile baadaye linaleta athari kubwa kwenye jamii, linaleta athari kubwa kwenye familia, linaleta athari kubwa katika nchi kwa ujumla wake. Na sasa picha inayokwenda kwenye jamii kuhusiana na hilo inakuwa ni mbaya kabisa. Kwa hiyo linakuwa linachafua kabisa hali ya hewa.
Lakini mtumishi, wa kufikia hatua mpaka mzazi kumbaka mtoto wake, lakini licha tu ya kumbaka kwa sababu ni mtoto mdogo zaidi yule, pengine labda hofu ya Mungu imepotea kabisa.
Tuna kazi kubwa sana sisi kama watumishi wa Mungu kuhubiri kweli ya Mungu, watu wawe na hofu ya Mungu katika maisha. Kwa sababu bila hofu ya Mungu matokeo ni haya. Haya ni matokeo watu kukosa hofu ya Mungu. Na unakuta mtu wa namna hii ana jina la kiimani, aidha ni imani ya Kikristo au imani ya Kiislamu, lakini amefanya tukio la namna hii. Jina lake linaonyesha ni mtu wa imani fulani, lakini kuwa na jina la imani fulani, la mtu wa imani fulani, haimaanishi ana hofu ya Mungu. Na ndio maana matokeo yanatokea. Lakini ukweli ni kwamba tuna kazi kubwa sana ya kuliombea taifa letu, kwa sababu haya mambo yanapotokea, watu wanapokufa vifo vya namna hii, vinatengeneza laana ya nchi, vinatengeneza laana katika nchi. Sasa kama kunaletwa laana katika nchi, nchi inapolaaniwa na matukio kama haya, maana ni kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama. Mimi siko salama, na wewe mtazamaji hauko salama, mtoto wako hayuko salama, jamii yako yote haiko salama, kwa sababu laana ile inapokuja inakuja kama mvua. Mvua ikinyesha katika jiji la Dar es Salaam haiwezi kutenga kijiji.
Itanyesha katika eneo lote. Kwa hiyo laana inapokuja kwa namna hiyo inakuwa inadhuru wote ambao mpo kwenye eneo hilo au mpo kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo viongozi wa kiimani hasa tunahitaji kubadilisha mwelekeo wa maombi. Tumekuwa na muda mwingi wa kuombea taifa, lakini kuna vitu ambavyo hatuvigusi. Kuna vitu ambavyo hatuvigusi. Nafikiri twende deep zaidi kuweza kuombea mambo kama haya ili kusudi Mungu aweze kulinusuru taifa. Vinginevyo tunaweza tukaanza kuona kuna matukio makubwa ambayo yanatokea taifa letu, na tatizo chanzo ni haya matukio ambayo sisi sasa hivi tunayaona na tunaona kama kitu cha kawaida.
Lakini pia sasa kwenye familia, kwa sababu familia nyingi hasa hususan wa mama wamekuwa na imani sana na waume zao. Mama anaweza akasafiri akawachia watoto mume, ana imani kwamba akirudi watoto watakuwa salama. Lakini kwa situation kama hii ambayo imetokea, ina maana sasa unaona ile imani ya wamama sasa itakuwepo kwa waume zao kwa kile kilichotokea.
Imani inaweza ikapungua, inaweza isiwe katika kiwango kile ambacho kilikuwepo tangu mwanzo. Lakini tunazungumzia hapa, tunakwenda kwenye maadili. Mzazi yote mwenye maadili anayejua kwamba wale ni watoto wake hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Na kwa sababu sasa hapo tunaona swala zima la maadili, maana yake ni kwamba lazima wazazi kama familia turudi kwenye maadili. Tujue wale ni watoto wetu, tujue wanatutegemea, tujue watoto wanapokuwa na sisi wazazi wao wanajikuta wako huru na wanajiona wako salama, wanajiona wako kwenye mikono salama. Kwa hiyo turudi tuwafanye hao watoto imani yao kwetu kama wazazi iendelee kuwa pale. Tutengeneze mazingira ya makusudi ya kuhakikisha kwamba imani za wake zetu kwetu sisi kwa habari ya watoto wetu haitetereki kutokana na hii. Na nafikiri pengine hili kama wanaume sasa tusimame kwenye nafasi zetu kama wanaume kuzungumza, wanaume warudi kwenye maadili, wajue kwamba watoto wao wanawaamini na wanawapenda na wanawathamini sana, wanakuwa huru wakijua kwamba wakiwa kwenye mikono ya wazazi wao wako salama zaidi. Yeah.
Tunajua kwamba kweli maadili ndo yamechangia pengine kukengeuka na kufikia huku tulipokuwa sasa hivi. Lakini nyinyi kama viongozi wa dini sasa mnachukua nafasi gani katika pengine kuwaelimisha watu, lakini pia hata watoto wa kiume pengine labda hata kuchukua hatua kuandaa hata zile semina mfano ya, katika tu kuwaelimisha vijana hasa wa kiume, kwa sababu wao ndo baadaye wanakuja kuwa kina baba, kama ambavyo pengine wanawake wanavyofanya, wanachukua muda kuzungumza na watoto wa kike.
Mimi ninaweza nikasema kwamba tunahitaji kuangalia vile kizazi tulicho nacho. Kizazi tulicho nacho ni kizazi ambacho kime advance sana kwenye masuala ya maarifa, masuala ya elimu, elimu mbalimbali. Mtu sasa hivi anapata elimu kupitia simu yake tu ya mkononi. Hahitaji baba aseme nini, hahitaji mtu aseme nini. Yeye mwenyewe anaweza akapata, akapita, akaona vitu mbalimbali. Sasa kwa sababu ya mazingira haya, ni lazima sisi kama viongozi wa imani, viongozi wa kiroho, tujue kwamba watu hawa sasa hivi inawezekana wamefika mahali ambapo hata sisi hatujafika. Kwa sababu wamefika au inawezekana watafika au wamefika hawajafika au wanaenda huko, lazima na sisi tu change motion, namna ya kuwafikia. Namna ya kuwafikia. Kuna vitu ambavyo sisi tunaficha tuambii, lakini wao wanavifahamu kabisa. Na kwa sababu wao wanavifahamu, wanatushangaa kwa nini sisi hatuvisemi. Kabisa, wanashangaa kwa nini wewe hauvisemi, hatuvisemi vitu kama hivi.
Ndio.
Sasa masuala kama haya ni lazima ifike mahali tuwe na makongamano ya mara kwa mara ya kutoa elimu kwa vijana kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki kinatokea.
Sawa.
Sasa wewe unataka ujilinde vipi? Ujiepushe vipi? Tunaona sasa hivi masuala yanazungumzwa sasa ni kwa wazi tu, masuala kama vile ya ushoga. Masuala ya ushoga na hivi tunavyozungumza masuala ya kubaka, masuala ya ulawiti, ndio hayo masuala ya ushoga.
Ndio.
Ni vipandikizi tu vya lile lenyewe ambalo linazungumzwa. Sasa shetani yuko kazini na anafanya hivyo vitu kwa makusudi. Hata hao wanaofanya vitu hivyo, manake ni kwamba wanakuwa wanatumika. Umeona?
Ndio.
Ifike mahali watu waone swala la kubaka ni la kawaida.
Ni kweli.
Ifike mahali watu waone swala la ushoga ni la kawaida. Sasa linapokuwa la kawaida, upande wa pili kwa Mungu inakuwaje? Kwa Mungu sio sawa.
Inakuwaje?
Kwa Mungu sio sahihi. Sisi tunaliona la kawaida, lakini kwa Mungu sio sahihi. Wakati mwingine anasema si yeye mwenyewe anafanya. Sasa utamwambia nini? Sawa, wewe unasema ni yeye mwenyewe anafanya, lakini huwezi kujua kwamba atakapofanya huyo unayesema acha afanye, huyu anakutana na mtoto wako shuleni, anakutana na mtoto wako chuo, ila wewe hujui. Unasema kwa sababu sio mtoto wangu, mimi siwezi kufanya chochote. Lakini huyo unayesema hivyo anakutana na mtoto wako kazini, wanakutana naye ofisini, wanakutana naye kwenye daladala, wanaombana urafiki kwenye simu, wanachati, wanaongea. Sasa kama tusiposimama Taifa letu miaka 15 ijayo litakuwa katika hali mbaya sana.
Mm. Sawa sawa.
Nchi yetu itakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa kiroho, wachungaji, tuwe na wakati wa kutosha na hao watu kwa ajili ya kuwapa elimu.
Mm.
Tuwe na wakati wa kutosha kufundisha neno la Mungu. Watu wawe na hofu ya Mungu. Tukifanya hivyo tutaisaidia jamii yetu.
Mm.
Serikali inafanya kwa sehemu yake, lakini hata sisi viongozi wa dini tuna sehemu yetu ya kufanya. Tukishirikiana kwa pamoja tutaisaidia Tanzania. Tukishirikiana pamoja tutasaidia jamii zetu.
Mm.
Tukishirikiana kwa pamoja tutasaidia familia zetu.
Sawa, mchungaji, kwa tunapoelekea kumalizia malizia sasa, sakata kama hili la mzazi kutembea na mtoto wake tena kwa kumbaka, kibibilia imekaaje?
Ndio.
Yaani kibibilia inaleta taswira gani? Au Biblia inasema nini kuhusiana na mzazi kutembea na mtoto wake au ndugu kwa ndugu? Biblia inasemaje?
Biblia imesema mtu asitembee na asishirikiane na tendo la ndoa na mtu wa karibu. Biblia imesema katika mambo ya Walawi, mtu asishirikiane na ndugu yake wa karibu tendo la ndoa.
Mm.
Ndugu wa karibu ni watatu.
Mm.
Ni ndugu wa mama yako, ndugu wa baba yako, ndugu wa kuzaliwa naye pamoja.
Mm.
Yaani wale watu ambao wanaita binamu, wale Biblia anakataza, anasema yule ni mtu wa karibu, ni ndugu wa karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hutakiwi kushirikiana naye tendo la ndoa. Na ndugu wa mama yako na ndugu wa baba yako, hautakiwi kushirikiana nao kwenye masuala ya tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Sasa kama Biblia imesema hivyo, binti yako je?
Mm. Inakuwaje?
Utakuwa ni uovu mkubwa.
Kwa laana yake ni kubwa.
Laana yake ni kubwa. Laana yake sio kama laana hizo ambazo mtu anaweza kazipata kwa kufanya vitu vingine. Laana yake ni kubwa.
Mm.
Yaani maana yake ni kwamba huyu amejifedhehesha yeye, amefedhehesha kizazi chake, amefedhehesha ukoo wake, amefedhehesha jamii yake kwa ujumla.
Mm.
Yaani hiyo aibu yani inakuja kwa jamii hiyo nzima, kwa ukoo huo mzima. Yaani inaweza ikapita miaka mingi kitafuna kizazi.
Inatafuna kizazi na kizazi.
Biblia ilishataja kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa maana hiyo kizazi cha kwanza hakitasahau.
Mm. Mm.
Huyu jamaa, huyu mtoto yule mzee aliyefanyaga hivi. Huyu ni mtoto wa yule huyo ni mke wa yule jamaa aliyefanyaga hivi. Ni kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne.
Mm.
Sasa leo ukihesabu vizazi vinne maana yake nini? Maana yake ni muda mrefu sana unaokuja.
Muda mrefu.
Maana yake hiyo laana itaendelea kuzunguka hapo. Sasa kwa sababu ina roho nyuma, maana yake roho itaendelea kutafuna hiyo familia.
Mm.
Unaweza kukuta tena baada ya muda fulani tukio namna ile limetokea kwa mtu wa ukoo huo, lakini imefanya upande mwingine, linaendelea, linaendelea.
Umetokea. Mm.
Kwa hiyo dhambi yake ni kubwa sana mbele za Mungu.
Inaendelea. Mhm.
Tukizungumza mbele za Mungu, dhambi yake ni kubwa sana.
Sawa. Sasa ushauri wako ni nini sasa kwa serikali, kwa sababu serikali yenyewe ndio ina mamlaka ya kutoa hata adhabu na nini na vitu kama hivyo. Wewe sasa kama mtumishi, lakini sio tu mtumishi, lakini pia wewe ni mzazi, unaishauri nini sasa serikali?
Nitashauri katika sura mbili. Kwanza nitashauri jamii kusimama kwenye nafasi yake ipasavyo. Wazazi kusimama kwenye nafasi zao kama wazazi, kuhakikisha kwamba watoto wao mahali wanapokwenda hawaendi tu wenyewe bila usimamizi unaoeleweka. Pili, wasiruhusu watoto wao kuwa na kila mtu. Wasiruhusu watoto wao kwenda mahali popote bila usimamizi maalum, na pia wasiruhusu watoto wao kuwa na kila mtu. Kwa sababu kama mtu anaweza, baba anaweza kufanya tukio hilo kwa mtoto wake, ni nini? Ndio maana nasema lazima jamii irudi iangalie, isitoe tu nafasi kwa watoto kwenda mahali popote, mradi tu ana ndugu yake wa karibu, yani kuwe na usimamizi unaoeleweka, kuwe na usalama unaojulikana.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa serikali, serikali ina vyombo vingi vinavyosimamia mambo haya.
Mm.
Mimi nadhani kuna sheria ambazo zipo zimewekwa kwa ajili ya kulinda mambo haya yasitokee.
Mm.
Na inapotokea mtu amevunja sheria na ikathibitika kwamba amefanya tukio la namna hiyo, basi sheria ichukue mkondo wake, lakini pia adhabu ziongezeke kwa watu wa namna hii. Adhabu ziongezeke.
Mm.
Unajua kuna watu wanafanya makosa makubwa kwa kujificha kwenye kitu kinaitwa haki za binadamu.
Mm.
Sasa haki za binadamu huwa zinakuja kudili na aliyetenda kosa.
Mm.
Hazidili na aliyetendewa kosa. Huyu aliyetenda kosa anaposhughulikiwa na sheria, wanasema haki za binadamu zinakuja, wanasema kwa nini anafanyiwa hivyo yeye?
Mm.
Mimi nadhani kama kuna haki za binadamu, wajue kwamba ili mtu awe na haki, anatakiwa awe na haki yenye sura mbili, kwa maana haki ya kutenda sawa sawa na sheria na haki ya huyo mtu kuilinda sheria.
Mm.
Hawezi kuvunja sheria afu akasema haki za binadamu atamtetea. Haiwezekani. Hakuna haki za binadamu za namna hiyo. Sasa vitu vya ushoga na ubakaji, unakuta hao wenyewe haki za binadamu wanasema mtu kuwa shoga ni haki yake. Sasa tunaenda wapi?
Mm.
Kwa Kwa hiyo hata kama tutakuwa tunadili na hili jambo in deep, lakini hawa wanaokuja wanaojiita haki za binadamu wanatakiwa waliangalia jambo hili kwamba haya mambo yani kuna vitu wanaharibu. Kuna vitu wanaharibu. Moja kati ya kitu ambacho pia wanataka kukiraise kiwe na nguvu, wanakwenda mbali sana mpaka wanasema kusiwe na adhabu za watoto mashuleni. Sasa Biblia inasema ujinga wa mtoto umefungwa ndani ya akili zake, fimbo peke yake ndio zitaufungua, zitafukuzia mbali ujinga. Sasa unataka mtoto asiadhibiwe anapokosea, mwisho wa siku nini kinatokea? Sio tunatengeneza mazuzu.
Haya ni waadhibiwe lakini isizidi.
Yaani sikiliza, mimi unavyoniona hapa niliadhibiwa vizuri, ndio maana niliacha tabia za kipumbavu. Sio kama mnanielewa. Yaani kuna adhabu ukimpa mtoto anakuona kama imchezea tu, yaani anaona kama anafanya tena kesho ili umchape tena. Lakini kuna adhabu ambazo mtoto ukimpa harudii kabisa hilo kosa. Wewe unafikiri kwa nini kuna tofauti ya adhabu hata gerezani? Kuna kifungo cha maisha, jela. Ile ni adhabu.
Ndio.
Basi tungekuwa na adhabu ya miezi 6 tu, kila mtu akikosa akiua miezi 6 jela, akae miezi 6 rudi mtaani.
Anatoka.
Lakini kuna viwango vya adhabu ambavyo kabisa tumempa huyu mtu adhabu hii, tunajua hatorudia. Miaka 10 jela, akirudi mtaani huyu jela atakuwa amejifunza mengi, hawezi kurudia tena. Huyu maisha kutoka na kosa alilofanya. Sasa mtoto anakosea, anamtukana mwalimu. Na mwalimu utaniambia nini wewe? Alafu naambia mpige fimbo mbili. Adhabu hiyo haimfanyi mtu kubadilika tabia. Kwa sababu lengo la adhabu ni ili mtu abadilike tabia. Adhabu ndio inabadilisha mtu tabia. Sasa kama unataka mtu anafanya kosa kama hilo alafu naambia fimbo mbili, kesho anarudia tena. Si nitapigwa fimbo mbili itaisha? Alafu mimi naendelea na tabia zangu. Kwa hiyo kuna adhabu ambazo haziwezi kumbadilisha mtu tabia. Kuna adhabu zinazobadilisha mtu tabia. Kwa hiyo lazima hilo liangaliwe.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, umemsikia mchungaji amezungumzia mambo mengi sana, lakini kubwa kabisa amesisitiza kuhusiana na masuala mazima ya maadili. Wazazi wanatakiwa waishi na watoto na kuwafunza maadili, lakini pia kuwafunza namna gani ya kuishi katika hofu ya Mungu ili kuweza kuepukana basi na kujenga kizazi ambacho kinakuwa hakina maadili. Mimi naitwa Deborah Senyagwa na nyuma ya kamera ni Swalehe. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.